Harmonize kumposti dada yangu akiwa ameweka tattoo ya Harmonize katika kifua chake. Hii mimi kwangu kwanza nampongeza dada kwa sababu mimi sioni kama ni kosa kubwa. Amefanya ni kitu kizuri amekifanya dada kwa sababu ameonyesha mapenzi yake kwa Harmonize. Harmonize naye ameamua kuposti kwamba shabiki yake anakubali kazi anayoifanya. Na sio yeye tu, wapo watu wengi naamini hata huko mtaani wanachora tattoo ya Harmonize, lakini kwa sababu hawajawekwa mtandaoni basi watu watamuona yule dada kwamba ni muuni, lakini kila anayemkubali Harmonize anao uwezo wa kufanya chochote kile ili mradi atimize kwa mapenzi yake kwa Harmonize kwamba yeye jamaa anamkubali. Na hata mimi hapa ninao uwezo nikachora tattoo ya Harmonize kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanamkubali sana Harmonize, na nikawa nayo, sioni kama ni dhambi, kwa sababu tattoo mtu anaweza akachukulia kwamba ni kosa kubwa au ni uhuni ama ni dhambi sana, lakini kuna makosa yanafanyika, ni mambo makubwa sana yanafanyika. Wengine wako mtandaoni wanajiuza, wengine wanafanya vitu vya ajabu ajabu sana. Watu hawaoni hayo, wanaliona ile la yule dada kuweka tattoo ya Harmonize kwamba ni uhuni. Lakini dada yangu kufanya vile mimi naona sio uhuni, lakini ni mtu ambaye anamkubali, ameamua kumweka na kuonyesha kwamba anamkubali. Kwangu mimi ile ipo sawa. Kwanza yale ni mapenzi. Harmonize ni msanii mkubwa sana na amekuwa ni nembo ya taifa. Kufanya vile dada ameonyesha ni jinsi gani anamkubali Harmonize. Na sishangai hata mimi pia ningeweza kufanya vile kwa sababu na mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanamkubali sana Harmonize na kumfuatilia kwa kila ambacho anakifanya.
Mwana HAS_BILLION, najua wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Harmonize na umekuwa ni sehemu ya watu ambao unashabikia labda miziki yake, lakini pia umekuwa ukitazama namna ambavyo amekuwa akiimba na kuachia nyimbo zake. Sasa unaambiwa kuna shabiki ambaye huenda amepitiliza viwango ambavyo wewe Harmonize umekuwa ukimshabikia, kwa sababu leo Harmonize ametumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kumuonesha mrembo ambaye ameamua kuchafua kifua chake. Ikabidi aweze kuchora jina la Harmonize then akamalizia na Konde Gang. Nikasema mashabiki ambao wanamfuatilia sana Harmonize, hebu ngoja tumsikie kwanza, na ni moja kati ya watu ambao wanamfahamu vizuri Harmonize. Ni aje?
Safi bro, ni aje?
Kufresh.
Safi kabisa.
Bwana, unaitwa nani by the way?
Ya, naitwa John William. Ya.
John William, najua wewe ni shabiki mzuri sana wa Harmonize na umekuwa ukifuatilia sana kazi ambazo anazifanya, lakini pia umeona tattoo ambayo imechorwa na dada yako. Mara baada ya dada yako kuichora hiyo tattoo, umeichukuliaje?
Kwanza yale ni mapenzi. Harmonize ni msanii mkubwa sana na amekuwa ni nembo ya taifa. Kufanya vile dada ameonyesha ni jinsi gani anamkubali Harmonize. Na sishangai hata mimi pia ningeweza kufanya vile kwa sababu na mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanamkubali sana Harmonize na kumfuatilia kwa kila ambacho anakifanya. Kwa hiyo dada yule kufanya vile, yale ni mapenzi yake kuonyesha namna gani anamkubali. Yuko sahihi dada.
Bwana, na kwa upande wako labda swala la mtu kuchora tattoo, unajua watu wengi wamekuwa wakichora tattoo, kuna baadhi ya watu wanachukulia ni wahuni sana. Wewe binafsi ulishawahi kuwaza wale wanaochora tattoo ni wahuni ama sio wahuni?
Tattoo ni style. Siwezi kusema kwamba ni uhuni kwa sababu hata mimi mwenyewe nikikipata kile kitu ambacho kinanifanya nichore, nitachora kwa sababu itakuwa nawakilisha kitu ambacho nakijua mimi katika moyo wangu. Kwa hiyo mimi sioni kosa katika tattoo. Yeah.
Kwa hiyo dadako kuchora tattoo na kumchora Harmonize, jina la Harmonize ni kawaida sana, ni haina tatizo.
Yeah, ni kawaida, amemwakilisha mtu ambaye anamkubali, mtu ambaye anampenda, anamfuatilia, sio kosa. Yuko sahihi dada.
Kwa sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao hawampendi Harmonize, wanasema Harmonize hajui kitu, Harmonize anaenda kupotea mwaka huu 2021 lazima apotee. Wewe unamwona wapi Harmonize mwaka huu?
Kwanza Harmonize napenda nimsifie na kumpongeza kwa sababu kutoka kwenye lebo aliyokuwa hadi ya kujisimamia mwenyewe sasa hivi, watu wengi walidhani atapotea nikiwepo mimi. Lakini ametusurprise kwa kweli. Kila anachozidi kufanya kila siku kinakuwa ni cha tofauti kabisa. Anafanya kazi bora siku kwa siku kwa siku, amezidi kuwa mtu mkubwa sana. Kwa kweli Harmonize wanaomtabiria kupotea wanapotea wao. Harmonize yuko vizuri sana na ataendelea kuwa juu zaidi ya hapo.
Ni Harmonize amekuwa akifanya matukio mengi sana Tanzania, especially kwa pale anapokuwa na uwezo napo. Juzi tumeona kuna kijana mmoja ambaye ametoka Kongo, amekuja Dar es Salaam akawa anahitaji kuonana naye, nadhani umemuona pia. Lakini juzi Harmonize amemtumia nauli, ameenda Zanzibar, akawa ameenda kukutana naye. Mwanzoni ulipoiona ile clip kwako ilikupa picha gani kwenye maisha ya Harmonize?
Kwanza nimegundua kwamba Harmonize ni msanii mkubwa sio tu Tanzania na nje pia ya Tanzania. Kuona mtu anatoka mbali kama kule kumfuata Harmonize ni jinsi gani anakubalika na anakubali kazi za Harmonize.
Harmonize amekuwa akituwakilisha Watanzania katika mataifa tofauti tofauti kwenye tasnia ya muziki. Jamaa amemkubali kwa sababu tu sio kwamba ni Harmonize, ila kwa uwezo wake aliokuwa nao. Tumeona amefanya collab nyingi na wasanii wengi Afrika na wengine wa ndani hapa Tanzania. Unamkubali ukiwa unaipenda kazi nzuri, basi fanya na Harmonize, utafika pale ambapo unatamani kufika. Anajua jamaa. Kwanza anavyojiamini, unajua amesimama yeye kama yeye, anapiga kazi. Lakini pia Harmonize kuna dogo amemtoa kijijini, Ibra, amemtengeneza sasa hivi amekuwa ni msanii mkubwa vile vile. Na bado kuna wengine tumeona kina Country Boy wako pale. Mtu kama Country Boy alianza kuwa star kabla ya Harmonize. Lakini Country Boy kutoka kwenda kwa Harmonize inaonyesha ni jinsi gani Harmonize yuko vizuri. Wapo watu wengi sana wanaotamani kwenda kwa Harmonize pale, fursa tu hawajaipata. Lakini kila mtu anatamani kwenda pale. Jamaa yuko vizuri na anasaidia wengi. Namuomba tu azidi kuwasaidia watu kama yeye alivyokuwa amesaidiwa awali, awasaidie na wengine pale anapoweza kuendeleza kukuza tasnia ya muziki.
Bwana, watu wengi kwa sasa hivi, labda nadhani mwana HAS_BILLION pia ambaye anakutazama sasa hivi, kuna baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akijiuliza. Tunaambiwa Tanzania ina wasanii wakubwa wawili, Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Sasa hivi amekuja Harmonize pia na moto wake si wa mchezo, ni moja kati ya watu ambao wanapambana sana. Kwa upande wako Harmonize unamuona kwenye level gani kati ya hii nafasi ya watu wawili?
Hii itatokana na mitazamo ya watu. Yupo mwingine atamuona Harmonize labda yuko nafasi hata ya 10, lakini ukweli ni kwamba ukiangalia hata kwenye on trend kwenye mitandao, akitoka labda tuseme Diamond ambaye hiyo kwa kweli ni namba 1 iko wazi. Akitoka huyo lazima kwanza utamfuata ni Harmonize anafuata, kutokana na speed yake ya kutoa ngoma back to back na jinsi ambavyo anakuwa anafanya vizuri, watu wengi wanakuwa wanamkubali sana, yuko anakuwa trending sana namba 2, wakati mwingine anaenda hadi namba 1. Kwa hiyo kwangu mimi namchukulia ni namba 2, na tunakoelekea anaenda kuwa namba 1 jamaa.
Tunapoelekea naenda kuwa namba 1. Kwa nini?
Kutokana na kwamba kwanza kazi anazozifanya zinakuwa ni bora, sisi mashabiki wake tuna enjoy, tunafurahi na tunaona kwamba hadi watu wa nje sasa ya Tanzania wanatamani kufanya naye kazi. Kwa hiyo Harmonize siku baada ya siku anazidi kuwa msanii mkubwa mkubwa mkubwa. Tunakoelekea huku namtabiria makubwa sana jamaa. Atakuja kuwa namba 1 katika Tanzania na Afrika pia inshallah.
Hebu niambie kitu kimoja kutoka kwa Harmonize ambacho kwa upande wako wewe unahisi kwamba Harmonize kwenye hili jambo linamtofautisha na wasanii wengine wote, kwa sababu tumeona wasanii wengine wote wanaimba, wasanii ambao amewakuta pia kwenye game wanaimba. Kuna kipindi ambacho niliona watu walikuwa wanamfananisha mwanzoni na Diamond, then wakamtoa. Sasa hivi naona Marioo naye anakuja pia, anakuja kwa kasi. Tuna wasanii wengine wakubwa kina Aslay na watu wengine. Harmonize kwa upande wako ni kitu gani ambacho kinakutofautisha yeye, yani kinakufanya wewe mtofautishe na wasanii wengine?
Kwanza jamaa hana malingo. Wasanii wengi wanamfuata, wanahitaji kufanya naye kazi. Kweli kuna wakati mwingine unakuta yuko busy, atawaambia jamani mimi niko busy kwa sasa, lakini hakatai, anapokea lakini analifanyia kazi taratibu. Kwa hiyo ukiwa na haraka wewe utamuona Harmonize analinga, hapendi kufanya kazi na mimi, lakini ukiwa mvumilivu, jamaa huwa hanaga shida, anakusikiliza, ratiba zake zikaa vizuri, atafanya tu kazi na wewe. Ukijaribu kufuatilia historia ya Ibra tangu kwenda Konde Gang, dogo alihaso sana. Ni muda mrefu sana alihangaika. Angekuwa hakukata tamaa na yeye angekuwa leo anasema Harmonize analinga. Lakini mshikaji halingi, ni swala tu la muda kwa sababu na yeye yuko busy anafanya kazi zake. Unampa tu muda, unakuwa mvumilivu, ipo siku atakukumbuka na mtafanya kazi pamoja. Hana malingo jamaa, na nashukuru sana kwa jamaa kuwa hivyo alivyo.
Na kwa upande wa Ibra, twende kwa Ibra kwa sababu ni msanii wake sasa hivi. Ibra ni msanii ambaye amemchukua akiwa hajulikani. Anaweza kawa alikuwa anajulikana nyumbani kwao, lakini kwa Tanzania alikuwa hafahamiki na alikuwa pia hajatoa wimbo wowote ule ambao unafahamika. Sasa hivi Ibra yuko pale alipo, anastahili kuwa pale ama Harmonize ameregeza kidogo, ilibidi Ibra afikie kiwango kingine kubwa zaidi ya kile. Kwa upande wako Ibra pale alipo, unaona ni sehemu yake sahihi ama ilibidi awe mbali zaidi ya pale?
Wakati mwingine kwenye safari ya mafanikio ukiwa na haraka sana utaharibu pale alipo, kwa sababu lazima yeye Ibra kwanza anajifunza kupitia kaka yake Harmonize ambaye anasema ni baba yake kimziki. Ipo mipango naamini kwamba wameweka kwamba ndani ya mwaka tutakuwa tunafanya hiki na hiki, mwaka mwingine tutafanya hiki na hiki. Nadhani yuko sehemu sahihi na kwa alipofikia sasa hivi yuko sahihi, kwa sababu sio kama wamemaliza. Nadhani ndio moto umewaka, wanaendelea zaidi na atafika pia, atakuwa mkubwa zaidi kama alivyokuwa Harmonize.
Bwana ni noma sana. Sasa vipi kuhusiana na hao watu ambao wanasema kwamba Harmonize anapoteza baadhi ya wasanii? Kuna wasanii ambao wametoka kwa Alikiba wamehamia Konde Gang, halafu tokeo wameingia Watu tunakumbuka picha tu alizopiga nao. Kwa upande wako naliongeleaje?
Ya, ni kweli kwa akili ya kawaida mtu anaweza akafikiria hivyo, lakini ni sawa na kumleta mchezaji mpya leo katika timu halafu moja kwa moja aingie kwenye mfumo wa kocha. Wale pale walikuja walikuwa wanaswaga za sehemu fulani, sasa wamekaribishwa sehemu nyingine. Wanachokitakiwa pale ni kutulia, ni kufata kwanza. Naamini wanafundishwa sasa hivi miiko ya pale, tunaimba vipi, tunafanya hivi ili utoe kitu bora. Huwezi kukurupuka kwamba kwa sababu umeshaenda Konde Gang basi leo kesho utoe nyimbo, hapana. Wale pale naamini ipo siku yao, wanaandaliwa vizuri na watakuja, wataibuka, zitatoka video kali, nyimbo kali, watu wote watashangaa. Wako sehemu sahihi na tutawasikia pia.
Yeah, bwana HAS_BILLION, nadhani unasikia. Watu wengi walikuwa wanajiuliza sana kwa nini hatumoni tena Killy na kwa nini pia hatumoni moja kati ya waimbaji pia wazuri ambao pia aliwachukua, sababu alichukua wasanii wawili. Kwa upande wako, mwanzoni watu walikuwa wanasema Harmonize anaji overdose kuchukua wasanii wengi na ni kitu ambacho inaenda kumpoteza.
Si kweli kama anaenda kupotea na kuwachukua wale, ina maana kuna makubaliano. Lazima labda anakuambia kwamba nakuchukua, utahitaji miaka miwili kwanza ni kuandae, hautosikika kwa muda wa miaka miwili, lakini baadaye ukija kuibuka utaibuka kweli kweli. Kwa hiyo kuwachukua wale sio kama anakurupuka Harmonize, hapana. Ana mipango na yeye alisaidiwa pia, anajua ukisaidiwa unahitaji kupata muda, unahitaji kuandaliwa hivi. Naamini wale anawaandaa, upo ukimya tu mdogo, baada ya hapo wataibuka, tutawasikia na kila mtu atafurahia kuwaona na kuwasikia pia.
Bwana, hii ni noma sana. Na tuzungumzie upande wa Harmonize kwa sasa hivi. Amefanya kolabo nyingi Nigeria, amekuja Tanzania amefanya kolabo nyingi, lakini juzi akatangaza kwamba anahitaji afanye kolabo na mtu ambaye Watanzania watamchagua. Watu wakamchagua Anjella, msanii ambaye hafikiki, hasikiki, na alikuwa kabisa kwenye mziki wake hakuwahi kutoa wimbo ambao umeshawahi kusikilizwa na Mtanzania, alikuwa anatengeneza cover. Unajizungumziaje?
Kwanza yule dada nimejaribu kumfuatilia, nimeona yuko vizuri kweli kweli na ana kipaji, lakini kipaji chake kilikuwa kinakosa mtu wa kumboost ili aweze kusikika. Kwa Harmonize alipoenda, hiyo collab itakuwa ni kali sana, na hapo ndio utakuwa mwanzo mzuri wa yule dada kuanza kumsikia na kuwa msanii mkubwa kupitia kwa Harmonize.
Bwana, unaamini kwamba Anjella anaweza kaja akafunika baadhi ya wadada Tanzania?
Anjella atawafunika kwa sababu yule dada nimesikiliza zile cover na baadhi ya nyimbo zake alizokuwa anaimba, kwa sababu na mimi nimekuwa mtu wa kumfuatilia. Dada ana uwezo, lakini muziki una njia zake za kutokea. Dada alikosa tu sehemu ya kutokea. Pale alipofika basi awe mvumilivu, atulie, ile ndio njia, amefika sehemu sahihi na atatoka, tutamuona.
Noma sana. Tuzungumzie kidogo, nahitaji nisikie utazungumzia nini kwa upande wako. Harmonize mwaka 2020 kuja 2021 alichukua picha ya Diamond akaweka kwenye akaunti yake ya Instagram.
Ni jambo zuri sana. Harmonize kwa Diamond, Diamond ni baba wake kimuziki, kamtoa mbali sana. Harmonize hatukuwa tunamfahamu, pamoja na muongelea leo hapa, hata mimi sikuwa namfahamu. Baada ya kwenda WCB ndipo nikamfahamu. Zile ni kama shukrani zake kurudisha kwamba ndio huyu ni baba katika muziki. Hata kama tunaimba nyimbo tunaimba naimbana hivyo wakati mwingine, lakini bado atabaki kuwa ni baba katika muziki. Kwa hiyo kumposti, kumsifia, amemsifia baba yake aliyemfanya amefika pale, ile ni nzuri sana, na namuomba kila anapoona ana uwezo wa kumsifia Diamond kwa mazuri, amsifie kwa sababu ndio aliyomfanya hadi leo tunamjua Harmonize.
Okay, na vipi watu wanasema anampiga pia vijembe? Ile wanalichukuliaje?
Swala la vijembe lenyewe katika muziki lipo, ni njia mojawapo pia ya kufanya mfuatiliwe sana mtandaoni. Unaweza ukaamini kwamba wale watu wana ugomvi pengine, lakini si kweli. Muziki una njia nyingi, inabidi ufuatiliwe na, ili ufuatiliwe na watu wakujue, upate vitu vya kuposti na nini. Lazima kuna vitu uviweke vionjo katika muziki wako ili uweze kufuatiliwa. Ile ni biashara. Hawa jamani wajanja,
Kwa hiyo wanapiga hela.
wanapiga hela tu, wala hakuna bifu ya hivyo. Naamini wanaelewana, hizi ni mbinu tu za biashara. Tutaweka bando, tutafuatilia, hela itapatikana, basi maisha yataendelea.
Kwa hiyo unaamini kabisa wakikutana anaweza akawa anapeana tano.
Kabisa kabisa, naamini wanakaa meza moja na kupata chakula na kucheka, kufurahi.
Bwana, hii ni noma sana. Hebu sema kitu kimoja kwa Harmonize.
Harmonize anakubalika sana, nikiwepo na mimi pia namkubali, lakini nashukuru kwamba kuona anakubalika Tanzania na nje ya nchi. Asilegeze, akaze buti jamaa, atatufikisha mbali sana. Tuko nyuma yake, tunamuunga mkono, atatoa ngoma, tuta download, tuta subscribe, tuko naye pamoja, tunamkubali sana. Harmonize kumposti dada yangu akiwa ameweka tattoo ya Harmonize katika kifua chake. Hii mimi kwangu kwanza nampongeza dada kwa sababu mimi sioni kama ni kosa kubwa.
Amefanya ni kitu kizuri amekifanya dada, kwa sababu ameonyesha mapenzi yake kwa Harmonize. Harmonize naye ameamua kuposti kwamba shabiki yake anakubali kazi anayoifanya. Na sio yeye tu, wapo watu wengi naamini hata huko mtaani wanachora tattoo ya Harmonize, lakini kwa sababu hawajawekwa mtandaoni, basi watu watamuona yule dada kwamba ni muuni. Lakini kila anayemkubali Harmonize anao uwezo wa kufanya chochote kile ili mradi atimize kwa mapenzi yake kwa Harmonize, kwamba yeye jamaa anamkubali. Na hata mimi hapa ninao uwezo nikachora tattoo ya Harmonize, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanamkubali sana Harmonize, na nikawa nayo, sioni kama ni dhambi, kwa sababu tattoo mtu anaweza akachukulia kwamba ni kosa kubwa au ni uhuni ama ni dhambi sana, lakini kuna makosa yanafanyika, ni mambo makubwa sana yanafanyika. Wengine wako mtandaoni wanajiuza, wengine wanafanya vitu vya ajabu ajabu sana, watu hawaoni hayo, wanaliona ile la yule dada kuweka tattoo ya Harmonize kwamba ni uhuni. Lakini dada yangu kufanya vile, mimi naona sio uhuni, lakini ni mtu ambaye anamkubali, ameamua kumweka na kuonyesha kwamba anamkubali. Kwangu mimi ile ipo sawa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.